Mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Leo tunakuja kuzungumza na kijana ambaye anajihusisha na sanaa ya uchoraji. Vitu vingi sana inabidi tufahamu kutoka kwake. Alianza lini safari yake ya sanaa ya uchoraji na wapi ambapo amefikia na kitu gani ambacho tayari ameweza kukikamilisha kupitia sanaa yake ya uchoraji. Kijana huyu anaitwa Torokoko. Nipo naye leo ndani ya Uhondo TV. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina yako mengine unaitwa nani, kwa sababu unafahamika kwa jina la Torokoko?
Kwa majina kamili naitwa Mzee Torokoko au T au TK, yote ni majina yangu ambayo nayotumia kwenye sanaa.
Tuzungumzie safari yako nzima ya sanaa ya uchoraji, ni lini ilianza mpaka kufikia leo tupo hapa?
Sanaa yangu ya uchoraji nilianza wakati nikiwa shule ya msingi. Wakati nikiwa nasoma shule ya msingi kuanzia kwenye miaka ya 99 mpaka miaka ya 2002 ndo nilianza hiyo sanaa yangu ya uchoraji. Na nilikuwa mchoraji katika shule ya msingi. Nakumbuka tulikuwa wanafunzi wengi, ila ambapo tulikuwa in the best tulikuwa wanafunzi kama 6 hivi. Na wakati huo nilikuwa nasoma shule ya msingi Msimbazi wa Vulana ambayo iko Dar es Salaam, iko wilaya ya Ilala. Ndipo kipaji changu cha uchoraji ndipo kilipoanza rasmi. Naam.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka wewe ukaamua kuingia katika sanaa hii ya uchoraji?
Kitu ambacho kimenishawishi, cha kwanza nilikuwa mtundu sana, yani kwenye sanaa ya uchoraji. Nakumbuka nilikuwa nachora chora picha mbalimbali, yani za watu mbalimbali, yani vyombo, umeona? Kwa hiyo ikanipelekea sasa.